BBall Kings TV Show. Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Shamkwale mapesa bombo nagobini mbanda. Utafikiri unaangalia makurutu. Sprite BBALL Kings TV Show 2017 ilikuwa ni michuano ambayo ilikuja na maudhui ya kurudisha heshima ya mpira wa kikapu Tanzania, na heshima imerudi kiukweli ukweli. Sprite, EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio tumewezesha mchongo huo. Karibu tena kwenye show namba 1 ya mpira wa kikapu Tanzania, Sprite BBALL Kings TV Show, Jumamosi tulivu kabisa, huku ukijipatia kinywaji chako baridi cha Sprite. Inashuka kwenye koo. Hivyo. Leo bana niko na moja ya timu iliyokuwa na washiriki wa Sprite BBALL Kings 2017. Leo nimetimba pande za chuo cha Ardhi kuwaona na kupiga nao story na wana wa Ardhi Basketball Team. Hawa ni wasomi lakini wanaopiga mpira wa kikapu kinoma noma, na kwenye Sprite BBALL Kings walionyesha kiwango sana, lakini kwa bahati mbaya hawakufanikiwa kusonga mbele, na wapo wanaendelea kujiweka tayari kwa wakati unaoendelea na wakati wowote unaofaa au usiofaa kuwa fit zaidi kwa ajili ya game kuelekea michuano iliyoko mbele yao na ile ijayo Sprite BBALL Kings. Sasa tuanzetu ukasikia na kuona yale mastori nimepiga nao.
Kwa majina naitwa Beno Modestus Mwakihaba. Niko hapa kama mchezaji wa basketball ambaye natokea chama la Ardhi University. Na furaha sana kwa sababu kipindi cha nyuma kifupi ambacho nilikuwa katika mashindano makubwa hapa Tanzania ya Sprite BBALL King ambayo timu yangu ilipata kushiriki kama captain. Siku nimekaa tu timu yangu, ghafla tukapata taarifa kutoka kwa coach, akatuambia kwamba kuna mashindano ambayo yanaanzishwa yanahusianisha timu za hapa Dar hata nje ya Dar ambazo zina uwezo wa kuja hapa na kushiriki haya mashindano. Basi bila kusita timu yangu tukaibuka. Game ya kwanza nakumbuka ilikuwa pale Jakaya, tukapiga fresh game, lakini hatukufika mbali, tukakutana na Kigamboni, tulishinda japokuwa range haikuwa sio hiyo, kwa hiyo tukatoka kwa range, hatukufikisha ile range ambayo wenzetu wamefikisha. Of course nilienjoy sana lile shindano, ile ligi kwa ukubwa zaidi, lakini ningependa tu kuinsist kwamba waandaaji wa Sprite BBALL King wasichoke, waendelee kufanya hicho kitu kila siku, ikibidi kila mwaka tuweze kujumuika nao, na sisi tuna uhakika ili chama langu likienda tena, kwa sababu linaendelea kujinoa na limepata mauzoefu makubwa sana kupitia Sprite BBALL King. Kwa hiyo nahakikisha next season sisi tunakuja kuwakarisha ambao kidogo walitupa wasiwasi, japokuwa hakuna game ambayo tulipoteza.
Bana, kwa majina mimi naitwa Isaac Katepa, ni vice captain kwenye team, ni mchezaji ambaye ni small forward namba 3 kwenye team. Mimi ni versatile player, mimi nacheza namba yoyote uwanjani kuanzia namba 1 mpaka namba 5, lakini personal mimi ni mchezaji mzuri sana kwenye namba 2, 3 na 4 ukicompare na namba nyingine. The good thing ambacho najivunia kwenye timu yangu ni ushindani, ni watu ambao tunajituma, ni watu ambao tunafanya mazoezi, ni watu ambao ni disciplined, kitu ambacho ni sifa unique sana kwenye timu yetu. Kitu kingine ni speed, we are too speedy. Sisi tuna speed sana ukicompare na timu nyingine. Honestly, kwenye ukanda huo hapa kuna timu ambayo inaweza ikapingana na mimi. Wanaheshimu hiki kitu kwamba sisi ni timu ambayo ni special kwenye ukanda wa, tunaongelea maeneo ya Ubungo, comprise Mwenge, UDSM, outsiders na insiders. Hiki kitu wanaheshimu sana kutoka kwenye timu yetu. Na ni timu ambayo ni timu changa kwa maana ya kwamba ni timu ambayo tumekutana mwaka mmoja mara baada ya uwanja kutengenezwa, lakini tuna moto ambao sio kawaida. Na hii kitu ambayo haijifichi inajidhihirisha kwenye mashindano ambayo tulikuwa tunashiriki juzi kati ambayo yameisha mwezi Agasti ya of course ni BBALL King, mashindano ambayo yamesapotiwa na East Africa pamoja na Sprite. Honestly tulijitahidi kucheza kadri ya uwezo wetu, Ya, ni kitu ambacho mimi naweza nikajivunia kwamba sisi ni watu ambao tuna speed, ni watu ambao tunajituma, ni well disciplined, tunasikilizana sana. We don't have a coach, hatuna coach, lakini honestly tunasikilizana, tunaheshimiana sana. Na ndio kitu special ambacho kinatufanya sisi tuwe unique compare na timu nyingine za hapa. Mpaka sasa hivi sisi ndo wababe wa ikanda hii zone, kwenye hii ni zone ya Ubungo, ya zone ya Ubungo, sisi ndo wababe wa ile eneo. Mpaka sasa hivi hatuna timu ambayo tunaweza tukacompete nayo, ili sipingane nao ni kitu ambacho hata wenyewe wanaweza kadhihirisha kwamba huu ukanda sisi ndo timu ambayo ni wababe. Yeah, yani nasema kwa confidence kabisa sisi ndo wababe, hatuna mpinzani. UDSM, insiders, outsiders wanaliheshimu hilo. Kwa kitu ambacho naweza nikasema sisi maandalizi yetu kwa season inayokuja ya BBall King tushaanza zamani. Hatutaki tusikilize tangazo ndo tuyaanze. Sisi tushaanza muda mrefu, mpaka sasa hivi tunafanya mazoezi. Hii ni pre-season. Sasa hivi ndo tunafungua fungua chuo, bado watu wote hawajafika. Kuna wachezaji ambao wapo majumbani, tunawasubiria wakirudi sasa ndo season ianze official kwa trial games za hapa na pale. Na the good thing ni kwamba mawasiliano ambayo tunayo, kila mtu majumbani, nyumbani anafanya mazoezi, kitu ambacho ni kizuri sana kwa their physical na skills pia kwa pamoja.
Kwa jina naitwa Zakaria Juma, nachezea timu ya kikapu ya Ardhi Basketball Team. Mimi nacheza nafasi ya small forward ya namba 3 kwenye basketball. Kwa kweli kutokana na game hizo za SPRITE BBALL Kings, timu yetu imeweza kupata uwezo mkubwa sana wa ushindani. Kwa hiyo sasa timu ipo uwanjani kwa ajili ya kujijenga vizuri na mashindano ya msimu ujao wa SPRITE BBALL Kings.
Of course imetusaidia sana. Yaani mpaka ninavyokuambia sasa hivi timu nyingi sana zinatufahamu. Wakati hicho kitu before kilikuwa hakipo. Halafu imetujenga kiuzoefu kwamba mashindano huwa yanakwendaje, kwa sababu sisi tulikuwa sio watu sana wa kukutana na timu mbalimbali kama ilivyokuwa kwa Bibo, kwa SPRITE BBALL King. Yaani imetufanya tumekutana na timu mbalimbali ambazo sisi ilikuwa sio rahisi kuzipata. Halafu pia imetuwezesha kujua mbinu za kimchezo, ni vitu gani tuvifanye ili kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo SPRITE BBALL King imenifanya mimi kama captain kuzidisha akili ya kuwaza zaidi kwamba timu yangu kumbe ina weakness sehemu fulani, kwa hiyo inahitaji kupeleka sehemu fulani, nifanyeje ili kuipeleka sehemu fulani. Kwa hiyo ni mazoezi, kuendelea mazoezi, kwa sababu imenikutanisha na watu wakali ambao mimi nilikuwa najiona mkali na dominate hapa. Kwa hiyo imenikutanisha na watu ambao kumbe wanaweza kunibeat kirahisi. Kwa hiyo BBALL King imenifanya mpaka sasa hivi naumiza kichwa ni kitu gani nifanye ili kuweza kupiga hatua kubwa zaidi ya ile ambayo nilikuwa najiona ninayo wakati sina.
Okay, kwa jina naitwa Donald Mwakabage, ila jina ambalo nafahamika hapa katika timu wananiita Bage. Kwanza niseme moja kati ya vitu ambavyo Sprite wamefanya ambacho kilinishangaza na ni kitu ambacho kitofauti ni ile kuandaa ile tournament ambayo tuliweza kushiriki timu zote ambazo ilikuwa ni Tanzania nzima almost, kama timu inaweza, na hiyo ni hatua moja au nyingine ya kuweza kuzidi kufufua kikapu, maana mchezo wa kikapu ni mchezo ambao haujafika mahali ambapo nadhani inatakiwa ufike kama football. Lakini niwashukuru sana Sprite kwa sababu waliweka dau la kutosha na waliweza kuwa support watu na kuweza kuzidi kuitangaza basket. Kwa hiyo niwashukuru sana EastAfricaTV kwa ajili ya kuweza kurusha ile michuano na kuweza kufanya basket izidi kukua. Kwa hiyo nitoe pongezi sana kwa hivyo vitu.
Kwa kweli mimi kwa mtazamo wangu kwa sasa basketball game imepata mabadiliko makubwa sana baada ya hii SPRITE BBALL Kings kuibua vipaji vya basketball Tanzania. Kwa hiyo mimi nachoshauri tuache kucheza basketball ya kienyeji ya miaka iliyopita, tucheze basketball ya maendeleo kama mchezo mwingine. Basketball iheshimike, heshima ya basketball irudi.
I say one for the team, two for the prayers. Naona timu weki kwa sasa inapotea. Leo niko DSM kikapu naongelea, nikianza na E, wengine wanachechea, yeah. Leo niko live na EastAfricaTV, usiulize Moj B, mimi ni jina langu kama MC, kila ninachokupa ni degree. Hoja pima huko QT au nataka ku float kama misali ya Bruce Lee, ukija kwangu utaanguka. Mode tusi misili ya pamba mimi na nyuka, sio migebuka. Hizi pamba ni za mtumba sio za duka, na kushangaa sana pamba zako unavujisha. Miko hapa tunawakilisha EastAfricaTV ndo yangu picha, zingine nishazificha. Sasa hivi ni moja number one, tunawakilisha together and this weekend.
Honestly, ni mashindano ambayo hayajawahi kutokea, ni mashindano ambayo yalikuwa na chachu sio ya kawaida, ushindani ambao sio wa kawaida. Ukizingatia kuanzia mwanzo kwa support ambayo tumeonyeshwa na EastAfricaTV na Sprite, usafiri, jezi, maji tulikuwa tunapewa, kila kitu ambacho tulikuwa tunahitaji hadi huduma ya kwanza. Ni mashindano ambayo hayajawahi kutokea kwa mdhamini kufanya hivyo vitu vyote bila timu kuchangia hata senti. Of course mimi naomba niwape sana big up EastAfricaTV, niwape sana big up Sprite ya kwa moyo, kwa support. Ni kweli ni hakika wamerudisha heshima ya basketball Tanzania ambayo ilikuwa imefifia kwa muda mrefu. Yeah, honestly basketball sasa hivi imekuwa na mwanga na ni basketball ndo game ambayo sasa hivi ina moto sana ukiwa unaizungumzia kwa Tanzania. Kiukweli honestly kabisa ni game ambayo inashindana sana na football take over, na ni game ambayo Sprite na EastAfricaTV ndo wanairudisha kwenye mstari. Back days naweza nikasema niongelee tu BBALL King, finali ya BBALL King ilivyokuwa. BBALL King ese ni mashindano ambayo yalikuwa na moto sijaishuhudia, kwa sababu hakuna timu ambayo ilikubali kushindwa. Naona kuanzia game 1, game 2, game 3, game 4 hadi game 5. Game 5 mtu anaenda overtime, I say, yani kila mtu alikuwa na moto kwa sababu ni donge ambalo kwa mara ya kwanza Tanzania linawekwa kubwa kwenye mashindano ya basketball tangu mimi nimezaliwa nimesikia milioni 10, milioni 3 kwa MVP, kwa mshindi wa pili, MVP milioni 2. I say hata mashindano ligi kuu haijafikaga hicho kiwango. Niwapongeze sana EastAfricaTV na Sprite kwa hicho kitu. Kitu ambacho naweza nikasema nimejifunza kwenye mashindano ni kujitoa. Ni mashindano ambayo watu walijitoa kweli kweli, walishindana, kila mtu alikuwa anataka milioni 10 kweli kweli, na hakuna mtu ambaye alikubali kushindwa. Kila mtu anataka kuonyesha uwezo wake uko vipi, kajiandaa vipi.
Yeah, of course Mchenga na TMT. Yeah, yani kiukweli katika uchezaji wangu mimi toka nimeanza kucheza mkoani Mbeya ambako nimezaliwa na sana sana nacheza kule, competition mbalimbali zinafanyika, sijaiona games ambazo kidogo ni ngumu kama zile ambazo zilikuwa katika final kati ya TMT na Mchenga. Yaani kiukweli ilikuwa ni game moja ambayo ilikuwa sio rahisi kutabiri mshindi atakuwa nani. Although mwanzoni unaweza ukasema labda Mchenga wanaweza wakachukua au TMT wanaweza wakachukua, lakini game ilikuwa kadi inavyotendeka game ya kwanza, ya pili huwezi ukajua nani atashinda. Kulikuwa kuna competition moja kubwa hatari kuliko hata NBA, hayo mashindano makubwa ambayo tunayaona. Kumbe hapa ndani kuna watu wazuri, wana competition nzuri, ila ninachoweza kusii tu kwa hizi timu mbili ambazo akashinda Mchenga ni kwamba discipline ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kumfanya mtu afanikiwe katika maisha. Kwa hiyo Mchenga kilichowasaidia sana ni discipline na ile teamwork. Ila ukizingatia individual, wale Mchenga pia walikuwa vizuri. Kwa hiyo competition ilikuwa kubwa, lakini mshindi lazima apatikane mmoja, ila wote ni washindi kwangu mimi. Kwa hiyo nilihamasika sana kupitia wao. Of course nilishawasahau, hao ni wanangu wanaonifaisha kitaa East Africa Radio. Unajua East Africa Radio na EastAfricaTV ndio sehemu ambazo mimi nimekuwa nikipata sana taarifa zangu, kwa sababu nilikuwa nikicheki mashindano kupitia EastAfricaTV. Yani na enjoy kabisa hata nikiwa mbali na ground. Yani wameweza kuitangaza haya mashindano kwa ukubwa zaidi Tanzania. Na isitoshe Tanzania, sio Tanzania tu, East Africa wanafika mpaka East Africa na pengine nje ya East Africa wanatoboa. Kwa hiyo wameweza kusambaza sana hizi taarifa mpaka imekuwa sometime mtu anakwambia, ah, mwanangu nipo Kenya lakini nimekuona kwenye mashindano fulani. Kwa hiyo bila East Africa kupeperusha haya mashindano, hata wenzangu ambao wako nje ya Dar, isitoshe tu sio nje ya Dar tu hapa, hata pale nje ya ground ambapo hiyo game inafanyika wasingeweza kupata hizi taarifa. Kwa hiyo East Africa Radio na EastAfricaTV wamehusika zaidi kulitangaza na kuipeperusha bendera ya basketball ambayo ilikuwa kwa muda mrefu sana imepotea. Kwa hiyo big up kwao, salute kwao, na sisi tutaonesha nia kwamba tunataka waendelee kutufanyia kazi hii tunayoifanya sisi kila siku. Nikija na Sprite kiukweli nilikuwa nasafisha koo langu kupitia wao, kwa sababu wao walikuwa wanaifanya mimi kiu yangu kukatika pale ninapojisikia kiu. Kwa hiyo Sprite walikuwa wanahamasisha sana kwa zile zawadi walizokuwa wanatoa, isitoshe yale ma-t-shirt waliokuwa wanatupa na zawadi za mipira zimeweza kutusaidia mpaka kuwaachia wengine wadogo zetu kuendelea kufanyia mazoezi.
haya, kwa sababu ukiangalia mchezo huu wa basketball vifaa vyake ni gharama sana. Kwa hiyo Sprite kama wadhamini wameplay part kubwa sana kuimarisha vifaa vinapatikana kwa wakati na kila sehemu. Kwa hiyo Sprite waongeze tu upendo wao na nia ya kudhamini haya mashindano.
Kwetu sisi kuanzia mwanzo tunasikiliza mashindano, tulikuwa na maandalizi ambayo yalikuwepo, lakini hayakutosha kwetu, mimi naweza nikasema hayakutosha kwetu, lakini tulisema let's go guys, let's go and fight, let's show our things. Tukasema tuende tukaonyesha kitu chetu, tuka step in, tukasema lazima tufanye. Ya, na kwa tulishindana kadri ya uwezo wetu, na kwenye round ya kuingia robo finali ndo tukawa tumetoka, lakini tulitoka kwa sababu tulikuwa winners ambao tulikuwa na range ndogo. Mshindi ambaye atakiwa ingia kwenye robo finali atakiwa awe na pointi zaidi ya 20. Sisi tukashinda pointi 18, kitu ambacho nakumbuka tulicheza ile game na Kigamboni Heroes. Ya, ilikuwa Kigamboni Heroes ndo tulicheza nao, tukatoka 60 pointi 60 kwa 42, maana yake range ya 18, na ndio kitu ambacho kilituangusha. Ila honest tulipambana. I give a big, big, big up to my team, teammates, tulipambana, na kitu kizuri ambacho sisi tunacho ni kwamba tunaaminiana, ni timu ambayo kila mtu anatambua uwezo na mchango wa mwenzie. Ya, tunajitoa sana of course.
Kwa kweli timu ya Ardhi Basketball Team imejitahidi sana katika kufanya maandalizi na bado tunafanya maandalizi ya nguvu kufuatia michuano inayokuja hapo mbeleni ya vyuo vikuu TUSA. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri mpaka sasa tuko kujifua court kwa ajili ya mashindano hayo ya TUSA na Sprite BBall Kings inayofuata msimu unaokuja. Kwa hiyo timu imejiandaa vizuri na ziweka tayari timu zinazoweza kushindana na sisi kwamba wajipange vizuri, maana timu iko vizuri zaidi ya hapo nyuma ilivyokuwa. Tuna mipango madhubuti ya kutafuta ushindi na kushinda game zote zinazokuja hapo mbeleni katika michuano yoyote inayokatiza mbele yetu. Kwa hiyo timu iko vizuri sana na imejipanga ipasavyo.
Yeah, of course mimi kama captain binafsi nategemea mambo makubwa sana. Kitu kikubwa ambacho nategemea sana mwakani katika haya mashindano ni timu yangu kuifikisha mbali. Lakini katika kuifikisha mbali sasa kitu gani nakifanya? Katika kuifikisha mbali basi ndio yale mazoezi. Kuhimiza mazoezi, wachezaji kuwa individual, awe vizuri, alafu teamwork. Kuinsist sana kwenye teamwork alafu na discipline. Ndio kitu ambacho sana nakifanya kwa timu yangu ili next season tuweze kuwa mbali zaidi ya pale tulipofikia. Na katika mashindano, na labda niahidi tu katika mashindano yajayo sitoweza kukosa kufika hatua na mimi. Isitoshe kuwa kabisa mshindi, kwa sababu kitu ninachohitaji mwakani ni kuwa mshindi. Na njia za kuwa mshindi ndo ambazo nazifanyia kazi hapa kila siku. Wachezaji wangu mpaka sasa hivi wako fit na kila siku tunafanya nao drills 1 2 3. Kwa hiyo season inayokuja timu yangu itakuwa tena sio hapa, kwa sababu mpaka nilivyoshiriki ligi iliyopita timu yangu sio haipo pale ambapo ilikuwa. Sasa hivi iko mbali zaidi. Kwa hiyo lakini nategemea mwakani nije kuifikisha mbali zaidi. Isitoshe mwakani tutakuwa tunazungumzia ni Ardhi University labda na UDSM mwenzangu watani wa jadi hapo, au nikizungumzia labda Ardhi University na timu yoyote ambayo itakuja itakuwa vizuri. Siwezi nikajua ni nani, lakini mimi kama captain nasema timu yangu iko fit na inaendelea kuwa fit kwa ajili ya next season ili kuendelea kumudu zaidi na kuchukua hiyo zawadi, hicho kinyang'anyiro ambacho kitakuwepo.
Sasa leo stories za on air, mwakilishi pekee wa Tunisia katika NBA ni Salah Mejri.
And Salah Mejri, holy cow! The Dikembe Mutombo finger wag. Watch this.
Wanasa vijana wanachipukia katika mchezo wa mpira wa kikapu kutokea barani Afrika na kuingia kwenye anga za kimataifa zaidi. Kwa mchezo wa mpira wa kikapu, mchezo wa watu wenye ufahamu mkubwa, hekima, kujiheshimu na kujituma kwa bidii zote katika kila jambo linalohusu huu mchezo. Mejri ambaye alicheza mchezo wake wa kwanza kabisa kwa timu Afrika huko Johannesburg katika mchezo wa pili wa NBA Africa alisema hayo kwa uhakika kuhusu haja ya vijana wa Kiafrika ambao wanataka Mbali katika mchezo huo, kuhakikisha kuwa wanapata elimu nzuri wakisubiri kazi zao za mpira kikapu katika level za kimataifa zaidi. Na wakati timu zikijiandaa na msimu mpya wa NBA 2017-2018, wachezaji ambao wamepewa majukumu katika timu zao kuhakikisha wanafanya vyema wameendelea kuonyesha uwezo katika mechi maandalizi kuelekea msimu mpya, na wengi wamefanya vizuri. Ila leo nakuletea kwako mafundi waliofanya vizuri mpaka sasa. Namzungumzia Anthony Davis anatokea New Orleans Pelicans, Kyle Kuzma anatokea Los Angeles Lakers, Damian Lillard anatokea Portland Trail Blazers, Hassan Whiteside anatokea Miami Heat, Stephen Curry Golden State Warriors, Marquese Chriss anatokea Phoenix Suns na James Harden kutokea Houston Rockets. Kwa leo mwanangu freshi, mzigo ndo huo nimekuletea na hope umefurahia, huku kiu yako ikikatwa kikamilifu na SPRITE BBALL KINGS. Sprite, kiu yako kwanza. Kwa sasa mimi na sign out till next time. They call me who? The My Queen Fifi.
Sprite BBALL KINGS TV Show. Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.